Wananchi kwa pamoja wote wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kuokoa mali. Sio ofisi ya kata tu ambayo imeweza kudhurika, baadhi ya nyumba za wananchi pia zimedhurika na mabati kwa aruka juu sana mpaka ameenda kuokotwa almost kilomita 2 toka eneo ya ofisi hapa ilipotokea. Kwenye hali ya hewa mabadiliko imetokea na sisi tumeshapata madhira kama mnavyoona, hiyo ofisi yetu imeharibika almost karibia ofisi yote. Lakini ambacho kinachanganya tunakimbizana nacho sasa hivi ni kwamba mvua inaonekana inakuja na tayari documents na kila kitu, taarifa muhimu zimo ndani. Kwa hiyo tunawahi kuokoa ili kuhakikisha basi tunatoa zile document na kuhifadhi.
Kuna mtu yeyote aliyejeruhiwa kwenye tukio hili?
Na hapana, kuna mtu amenusurika, hajajeruhiwa. Kuna mtu alikuwa anaenda uwanjani anatembea, bati zilipokuwa zinaruka juu, bahati nzuri ameweza kunusurika na amepona. Kwa hiyo hakuna mtu mpaka sasa hivi ambaye amejeruhiwa mpaka sasa. Baada ya hapo tuweze kuendelea. Lakini kama unavyosema ni emergency, ni dharura. Kwa lazima tufanye haraka.
Manake ikishuka mvua madari hamna. Nasikia mheshimiwa leo. Ikishuka mvua manake madari hamna.
Sasa hamna njia nyingine.
Ndio maana hatua za dharura.